Gari kwa mama. Kwa hiyo tunaweza tukamwomba meneja naye akatumia fursa hii akajaribu kutueleza kwa moja au mawili anayopata kuyajua na anopata kuelezwa.
Okay.
Meneja, karibu.
Asante sana bwana kujibu swali lako. Tajiri Chui ni kijana ambaye amejitolea sana kwa wazazi wake, kwa sababu ni mtu ambaye ameishi maisha magumu sana, amelelewa katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo katika upambanaji wake anapambana, ajaribu kurudisha fadhila kidogo. Unajua mzazi ukishampelekea hata kitenge, ukampelekea sijui nini, basi huwa wanafurahi sana na wanaridhika. Na sisi katika imani yetu kama vijana tunasema kwamba mama akifurahi na riziki zako zinafanyaje?
Tunafunguka.
Zinafunguka, sio bana? Lakini sasa Tajiri Chui amekuwa ni mtu ambaye anajituma sana kufanya vitu kama hivyo, kuchukua zawadi yoyote kumpelekea, kwa sababu kulingana na yale mafanikio yake ambayo kidogo alishafanyaje, ameshapata. Hajafanikiwa sana, lakini kwenye kile kidogo ambacho tayari anacho aweze kumfurahisha nani, mama yake. Lakini sasa kitu ambacho mimi nakifahamu na kitu ambacho kinaendelea pale kwenye ile familia ni mama yake na Tajiri Chui ni familia fulani ni wakoloni, naweza nikasema ni wakoloni, alafu ni watu ambao wanafuatilia sana masuala ya mitandao na imani tofauti tofauti ambazo zinakuwa sio nzuri. Kwa mfano, yule mama yeye amekariri kwamba mwanae kwa mazingira ambayo kamlea ni mazingira magumu sana. Sasa anakuwa anashindwa kuamini kwa haraka kwamba hivi kweli mwanangu hizi pesa katoa wapi? Picha linaanza hapo. Hizi pesa ametoa wapi? Leo hii anamiliki gari, anamiliki sijui nini, msanii, anaimba, anafanyaje? Umeona? Kwa hiyo mama zetu siku hizi wamekuwa wana imani ile kwamba kila anayefanikiwa amefanikiwa kwa njia isiyokuwa nini? Isiyokuwa halali. Wao wanakimbiliaga kusema kwamba ni Freemason, ni Freemason. Sijui ndagu, sijui yani mambo yamekuwa ni mengi sana. Umeona bana? Kwa hiyo yule mama amekuwa ni mtu muoga muoga. Kwa hiyo hata kwenye familia yake tayari ushakaa kikao. Wakalipitisha kabisa kwamba bana, sisi hatuna imani na nini? Hatuna imani na mali za Tajiri Chui. Sio, unaelewa ndugu yangu? Hatuna imani na mali za Tajiri Chui. Hivyo basi hata alipochukua nani jukumu la kwenda kuchukua gari, nani ile gari nilifuata mimi, nilichukua gari kweli nikampelekea pale bi mkubwa, na yeye hakuwepo, alikuwa amesafiri, alikuwa South. Kwa hiyo mimi nikaichukua ile gari kweli nikampelekea kama zawadi, kwa sababu ilikuwa kama vile Boxing Day, kwa sababu ilikuwa ni mwaka mpya. Sawa bana. Nilipeleka ile gari nikamwambia bi mkubwa, gari hapa inabidi nimepewa mazingira ni maelekezo nikupe kama zawadi itakusaidia hapa na pale. Yule bi mkubwa alichonijibu pale, mimi siwezi kuipokea hii gari. Hii gari mimi kwangu kama jeneza. Ina maana ukiona mpaka mtu anaongea hivyo, kashabezeshwa mambo mengi, anaamini vitu vingi tofauti tofauti. Akasema mimi hili gari ni kama jeneza. Sababu gani nikasema hivyo? Ina maana tayari kishaaminishwa vitu vingi, siwezi kulikubali hili gari kama jeneza. Kwa sababu gani? Yaani yeye hana imani na namna kijana wake anavyotafuta nini pesa. Kwa hiyo ile tunakariri, oh huyu Freemason, sijui huyu Freemason. Kwa mfano, labda nikupe mfano mmoja. Uwanga hapa Kalima Ndogo. Kafanya mambo makubwa sana. Lakini mwisho wa siku nyuma pazia ukienda, haukosi maneno. Ni wakati wa Mungu tu umefika, lakini nyuma pazia ukienda binadamu walivyo, haukosi maneno. Utasikia yule, tunajua anapokwenda, anazungukia kwa nani? Kwenye familia yake kuna mmoja alifariki, isitoshe ndio hivyo. Yaani binadamu tumekuwa sisi ni watu wa design hiyo. Tumekuwa hatuamini katika upande wa Mwenyezi Mungu. Si unanielewa? Kwa hiyo kwenye mafanikio wasema mti wenye nini? Wenye matunda unapigwa mawe sana. Kwa sababu gani? Ina maana kila mtu anataka ajue kwamba kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Si unanielewa? Karim kaanza kupambana miaka mingi huko. Story inasema hivyo. Mbona hakuwahi kufanikiwa? Kaja kufanikiwa dakika hizi. Watu wanaanza kujiuliza kuna nini? Hakuna. Angeendelea kusota sana. Kuna sehemu alipita yule jamaa 1 2 3, Mandonga kuna 1 2 3. Kwa hiyo sisi binadamu tuko hivi. Kwa hata bi mkubwa anataka apita humo humo. Chui kuna sehemu anaenda sijui simuamini amini, mara anavaa cheni sijui pete. Kwa hiyo tumekuwa yani wazazi wetu siku hizi wamekuwa ni wazazi ambao wanakariri vitu ambavyo wakiona tu mtandaoni sijui Facebook nini, wamekuwa ni watu ambao wanakariri vitu vya ajabu ajabu. Wakati wanashindwa kujua kwamba vijana wanapambana wanatafuta pesa katika njia zao tofauti tofauti. Sawa. Na kuna mtu anatafuta pesa kulingana na yani anatumia nguvu nyingi kulingana na jinsi maisha aliyoishi nyuma. Umeona bana? Kwa hiyo wazazi wasio wana imani ya kuwa hawaamini vijana wao. Sijui wewe umepeleka shilingi 5,000 ambayo umetoa wapi, hiyo inakuwa sio. Wakati wewe ni kijana mzima, una macho, una akili, Kila kitu. So lazima upambane kulingana na maisha ambayo tayari umeshafanya, umeshaishi. Kwa hiyo bi mkubwa imani yake imekuwa ni ndogo na amekuwa anajazwa imani na marafiki zake wa karibu, ndugu, kwa sababu ile familia imekuwa ni familia fulani ambayo, yani ni familia fulani ambayo haijui chochote, yani ipo chini, hata kiteknolojia ipo chini, familia ya Tajiri Chui. Kwa hiyo mtu yote akienda pale akamwambia, mama, umeona mwanao amefanikiwa, siku hizi wanafanya hivi kweli, chawi sijui nini. Mama anasema, ah, kweli bwana, mbona mwanangu alikuwa yuko hivi, sasa hivi amekuwa hivi. Kwa hiyo anaenda kuamini hivyo. Kwa hiyo kama jinsi alivyosema Mwalimu Mandonga, mama aachane na vitu vya kusikia sikia tu. Sio kila mtu anayekwenda pale kumwambia chochote kitu akajua labda ni mtu sahihi kwake. Hapana. Kwani kuna mtu ambaye anakataa gari? Wewe mtoto umepambana, umempelekea mamako gari. Kuna mama mwingine pale mtoto wake mwizi tu, kibaka, haelewi afanyaje. Umeona? Kwa hiyo anakuwa anajisikia mazingira ya wivu. Umeona bana? Anakuwa anajisikia mazingira ya wivu. Kwa hiyo hawezi kupenda mafanikio ya familia fulani. Kwa hiyo kubwa ipo hivi.